Ni kulima mashamba. Kitu kikubwa duniani ni kulima mashamba.
Tunajua wakulima wetu wanahitaji pembejeo, wanahitaji mbolea, wanahitaji zana za kilimo, wanahitaji madawa, lakini uwezo wa kuyapata kwa wakati mmoja imekuwa ni changamoto. Sasa hili na ndio kazi yenu kubwa, kuhakikisha wananchi wanakopeshwa, wanapewa fedha, wananunua hizo pembejeo, na imani mtaendelea kufanya hivyo, na hapo ndio tutaweza kufikia kuwa ni nchi ya viwanda, sababu viwanda vyetu vingi ni vile vya kuchakata mazao ya kilimo. Kitendo cha kutoa matrekta haya ambayo tunayatoa leo kinaongeza idadi ya matrekta ambayo yapo hapa nchini. Mpaka sasa hivi sisi tunasema toka mwaka 2015 matrekta yameongezeka kutoka 14,100 mwaka 2015, sasa yamefika 19,604, na hiyo ni mpaka sasa hivi. Na hili ongezeko ni asilimia kama 38 ya ile ambayo tulitegemea. Lakini tumefanya utafiti pia tukaangalia hivi eneo letu lote la nchi nzima linalolimwa kwa trekta ni asilimia ngapi? Mpaka sasa hivi tumefikia asilimia 20. Lakini tunataka tuende kasi zaidi, tufikie asilimia kama 50 hivi, itakuwa tumefikia malengo mazuri sana. Kama tutalima nusu ya eneo likalimwa kwa trekta itatusaidia sana sana.
Umenipa mafanikio na damu yangu yote imekuwa pembejeo. Kwa hiyo shirika hili limeweza kunufaisha mimi kwenye shughuli zangu. Nimeanza 2003 mpaka 2020, nimekopa mara ya 4 sasa. Nimeweza kupata faida kupitia shirika hili. Nimejenga nyumba 4 mjini, nimenunua malori matatu makubwa ambayo kusogeza mizigo yangu kutoka shambani na kupeleka kwenye masoko ya mikoa mbalimbali. Nimeweza kununua na ng'ombe karibu 100. Kwa hiyo na ndio maana nikasema kwamba awali shirika hili mimi damu yangu ni pembejeo. Athirika na benki hizi, kwa mfano NBC kabla haijavunjwa ilikuwa na riba kubwa, alafu ni mkopo wa muda mfupi, miezi 12. Ikichelewa nani kwenye mambo ya kilimo kutafuta soko, unapata hasara ya kulipa faida, yani riba nyingi. Kwa hiyo nilipofika 2003 nilipogundua kuna shirika la pembejeo la mfuko wa pembejeo limenufaisha mimi, kama nimesema mafanikio niliyopata.
Ya kupata mkopo huu ndio awali ya kwanza, na kwa kujua kwamba mimi nitanufaika sana na kilimo na mambo mengine nitashughulika, na mpaka hivi sasa hivi nashukuru sana, na mengi sina ya kuweza kuongelea ziada zaidi ya hapo. Kilimo changu ilikuwa cha kubahatisha kukodi matrekta ya wenzangu na ng'ombe wengine wenye ng'ombe na kodi nao, na shughulikia na kilimo hicho cha kulima cha kawaida.